Karibu sana katika sehemu ya 10 ya msimu wa pili wa simulizi ya Hatima Yangu, na hii itakuwa ni sehemu ya mwisho kwa msimu wa pili, na baada ya hapa tukutane katika msimu ujao, na utakuwa ni msimu wa tatu wa simulizi ya Hatima Yangu. Katika sehemu ya 9 tulishia pale ambapo Arnav alikuwa anaendeleza vituko kati yake yeye pamoja na Ariana baada ya kutaka Ariana aendelee kuwa mfanyakazi wake ili hali ya kuwa anajua kabisa kwamba ni mpenzi wake. Siku hiyo alifika kijana Levo nyumbani pale, lakini pia alifika binti Lily nyumbani pale, na ndipo bwana Arnav alimchukua Lily kwamba aende naye chumbani kwake, alafu Ariana akishafanya kazi zake basi awapelekee, baada ya kuandalia matunda awapelekee chumbani. Nini kilitokea mara pale? Basi ungana nami katika sehemu ya 10 na ya mwisho ya msimu wa pili. Kumbuka mtunzi wa simulizi ni Sarma Ramadhan na msimulizi wako ni mimi Director Owen. Simulizi inakujia kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Sarma unaweza kuwasiliana kupitia nambari yake ya simu 0676 168 548. Simulizi Mix unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0677 062 012. Tuendelee na sehemu ya 10 ya msimu wa pili, Hatima Yangu. Ndiyo bosi, alijibu Lily akiwa na tabasamu mwanana usoni mwake. Thabit alijisemea taratibu, hapa mtu atalia hapa muda sio mrefu. Revo, hebu twende. Wapi bosi? Aweka washe gari. Sawa. Ari, mimi nakwenda. Ari alivuta pumzi ndefu kisha akajibu, sawa baba. Alionekana Ariana akiwa anakuja huku akisikia kicheko cha Lily kwa nguvu kweli kweli. Alifika na kuingia ndani kwani mlango ulikuwa uko wazi. Alimkuta Lily akiwa amefungua vifungo vyake vitatu vya shati na sandali yake ikionekana kwa kiasi kikubwa sana. Bosi bwana wewe, alikuwa akijichekesha huku akimshika mapajani Arnav, na kitendo kile Ariana alikiona, alifika na kuyaweka matunda mezani. We mfanyakazi, hebu niletee kwa hapa, aliagiza Lily, na Ariana alishika sahani ya matunda huku mkono wake ukiwa unatetemeka. Hata Arnav alilitambua hilo. Nikusaidie, alisema Arnav na kushika sahani ya matunda, ila Ariana alivuta na kufanya matunda ya mwagike chini. Nenda katengeneze mengine. Oh, huyu mfanyakazi wako bosi, mbona kama ana kiburi sana? Aliuliza Lily huku akianza kumsogelea Arnav. Hebu subiri kidogo, usitake ukaenda mahali, alisema Arnav, na Lily alijibu, niende wapi leo bosi? Mimi nakusikiliza wewe tu bosi wangu. Ari alikwenda kufungua friji kisha akatoa matunda huku akipeleka mikono yake machoni na kuyafuta machozi. Arnav alimwahi na kuchukua matunda yale kisha akayaweka mezani na kuanza kumbusu Ari aliyeonekana kuwa na uchungu sana. Samahani, alisema Arnav kisha akarudia tena kumbusu. Alitoka mdomoni mwake na kuanza kumfuta machozi. Amekuachia kifua chake chote wazi na unamtizama tu. Hapana, mimi sijamtizama, nimeona tu Ali. Please, sikujua kama nitakuumiza kiasi hichi. Mwambie aende, sitaki kumuona, alisema Ariana. Sawa, alijibu Arnav kisha akambusu tena Ariana mdomoni mwake. Naenda kumtoa, sawa eh? Usilie sasa, sawa? Ariana alitikisa kichwa ishara ya ndio, kisha akaanza kuyafuta machozi yake huku Arnav akiwa anamsaidia. Kabla hajafika chumba alichokuwa Lily, hapo hapo ilisikika sauti ya Khairat ikimuita. Arnav, hello. Ali. Arnav alisimama na kumtizama Ariana. Sijamuita kweli, amekuja mwenyewe. Watoe wote, nakupa dakika 5 tu, alisema Ariana na kuichukua Alisema Ariana na kuyachukua matunda kisha akarudisha kwenye friji. Hairat alifika ndani ya chumba anacholala Ari. Arnav aliita, na hapo alishangaa baada ya kumwona mwanamke. Aliingia kwa haraka haraka sana na kumkuta Lily akiwa ameshika baadhi ya makaratasi. Lily, Madam Hairat, unafanya nini katika chumba cha Arnav? Na nini kikuruhusu ingia hapa? Halafu kwa nini umevaa hivyo? Hicho gauni mbona kifupi sana? Madam, nilikuwa nakupigia, kuna karatasi za kushughulikia na pia nimepata simu kidogo, hivyo mimi nitatoka, kwa hiyo itabidi mwelekee tu ofisini, alijibu Arnav. Arnav aliita Hairat na kumuuliza, hujawahi niingiza chumbani kwako? Kwa nini umuingize ndani ya chumba chako? Mimi nafikiria maswali hayana umuhimu kwa sasa. Hebu nenda huko nilikoagiza. Mnaweza kutoka nje maana nabadilisha nguo sasa. Lily, nifuate, alisema Hairat kisha akatoka nje na alimkuta Ali akiwa anapita kuelekea chumbani kwake. Ali alimuita kisha akamsogeza kwa nguvu Lily karibu na Hairat. Alikuwa anafanya nini chumbani kwa Arnav? Nilimkuta tu anamchekea chekea Arnav.
Alafu alikuwa amefungua vifungo vya gauni lake na sindilia ilikuwa ikionekana. Amevaa ya pinki, kama uniamini mfungo utizame. Hairat alimfungua vifungo vya gauni na aligundua hilo. Kwa nini ulimfungulia vifungo? Na kwa nini ulikuwa unamuonyesha sindilia? Hujua kwamba nina mahusiano na Arnav? Aliuliza Hairat. Ari alimtizama Hairat na nyuma yake alimuona Arnav akitikisa kichwa ishara ya hapana. Arnav atamsikia hapa. Ni vyema kama mtenda naye huko ofisini ukamfunze adabu, alisema Ari, na Hairat alitikisa kichwa ishara ya ndio, kisha akaondoka naye. Mlango ulivyofungwa tu Arnav alitoka kisha akamwambia, hujafanya vizuri hata, kwa sababu Hairat anaweza kwenda kumfanya kitu kibaya huyo. Na mimi ndo nataka hivyo hivyo, alijibu Ali kisha akaenda kukaa kwenye kochi. Sawa, baadaye usije ukajutia kwa ulichokifanya, alisema Arnav kisha akamfuata na kwenda kukaa pembeni yake. Atamuua kwani? Aliuliza Ari. Hapana. Basi mwache ampige badala yangu. Siku nyingine atakoma kufunulia wanaume vifua, alijibu Ari, na Arnav alimtizama tu. Wanitazamia nini? Kama mwanao huruma umfuate basi. Hebu kaa vizuri nijipumzishe mie. Arnav aliweka miguu yake vizuri kisha Ariana akalala katika mapaja yake. Lakini ghafla aliamka na kumuuliza, atamfanya nini sasa? Kama atamuua atampiga au? Ndiyo. Wapi? Sehemu nzuri tofauti na usoni. Kwani najua usoni nitamuona. Sasa si atamuumiza? Wewe mpigie simu ambia simuumize mtoto wa watu, alisema Ariana. Hapana, wewe umesema ni vyema kama atapigwa ili akome kuwafungulia mabwana za watu kusindilia. Kwani na yeye ni bwana yake? Mwambie arudi huyo binti. Arnav alimlaza katika kifua chake kisha akambusu. Hawezi kumfanya chochote kwa sababu ni mfanyakazi wangu. Hivyo atamtishia tu ya kuwa atamuua. Kweli? Aliuliza Ariana. Ndiyo, kweli, alijibu Arnav kisha akamkisi katika paji la uso. Kuna kitu kinaniumiza hapo kwenye kifua chako, alisema Ariana, na Arnav alitoa nje ya shati cheni iliyokuwa na pete. Nipatie basi pete, alisema Ariana, na Arnav alikataa. Kwa nini? Aliuliza Ari. Nitamtafuta mwanamke ambaye ataiwekea umakini. Wewe unaitupa tupa tu. Sikuitupa eti, alijitetea Ari, na Arnav alimbusu kisha akamwambia, tafuta njia ya kuitoa hapa shingoni. Ukifanikiwa ndo utaivaa. Wow, alijibu Ariana na kuamua kusimama kisha akaweka mguu mmoja pembeni ya mguu wa Arnav kisha akaanza kushuka chini taratibu kabisa huku akipitisha kifua chake katika uso wa Arnav. Aliweza mkaria na Arnav alishusha pumzi ndefu kisha akatabasamu. Hivi kwa nini mimi ni mdhaifu mbele yako? Aliuliza Arnav, na Ariana alitabasamu kisha akambusu shingoni na kumwambia, kwa sababu mimi pia ni mdhaifu mbele yako, alijibu Ariana kisha akapeleka mkono wake shingoni mwa Arnav na kutaka kuitoa ile chain, lakini Arnav alimshika mikono yote miwili kisha akamwambia, twende kwanza nikakupe adhabu yako ndo nikurudishie, alizungumza na alimbusu kifuani Ariana ambaye aliinuka naye akiwa amembeba na kuelekea chumbani kwake. Baba, aliita Levu na Thabit alimtizama ishara ya kwamba anamsikia hivyo aongee tu. Ali kiukweli nimempenda, then naweza kuzifahamu tabia zake. Yaani umeacha swali la msingi umeenda kuuliza swali la kipuuzi, alisema Thabit. Lipi hilo? Ali ana mpenzi? Aliuliza Thabit akiwa amejibu swali la Levo. Kweli eti hivi kwani atakuwa na mpenzi? Anaye, tena mwenye wivu hatari. Hataki hata mimi tu nimkumbatie. Tena anaona kabisa kwamba mwili wangu umeenda. Alafu ni tajiri hatari, usimuone vile anachekacheka tu na sisi. Mkononi ana zaidi ya milioni 100 za Kitanzania. Sijakuelewa, alijibu Revo. Mkononi mwake ana pete yenye thamani ya dola 50,000. Ukikalkulate kwa pesa za Kitanzania ni milioni 100 na ushee huko. Anatembea na mtu mwenye hela sana, si ndio? Sasa kwa nini kaja huku? Kaamua tu, alijibu Thabit, na Levo alimjibu, kwa hiyo nimemkosa? Hapana. Lili si yupo? Si umende? Ina maana hujui Lili kwamba anampenda Arnav? Lakini Arnav ampende. Ni sawa na wewe unampenda Ali lakini Ali hakupendi. Ina maana huna uwezo wa kumpenda mwanamke mwingine? Ninao. Basi hata kwa Lili itawezekana, alijibu Thabit na kutabasamu. Ghafla alipamiana na mwanamke mmoja kisha akamwagia kahawa bahati mbaya. Wewe, alizungumza mwanamke yule kwa sauti ya juu. Samahani kidogo, sikuwa natazama nilipokuwa nakwenda. Subiri hapo, waizi wa namna hiyo nawajua sana nyie. Mnajifanyaga mnapamiana na watu kumbe ni waizi tu wa namna hiyo. Levo alitaka kumfuata ila Thabit alimzuia. Alichukua pochi yake na kukuta iko salama. Ah, haya, kwa nini umenimwagia kahawa? Kiukweli nilitaka kuibia, ndio maana nikakumwagia kahawa. Lakini nimeshindwa kuibia hizo pedi maana si unajua si wanaume gari tumii. Nini? Aliuliza mwanamke yule na Thabit alimtazama na kutabasamu. Anamchekea nani?
Huyu taira nini? Eti pedi mimi situmii. Mshenzi wewe. Hivi nimetoka wapi na ili balaa Mungu wangu mchana wote huu? Wewe kama unatafuta kufa, kufa taratibu eh? Usije kufia mikononi mwangu. Mjinga wewe, alisema mwanamke yule, na ofisi nzima ilibaki kumshangaa Thabiti ambaye aliwatizama na kugundua mmoja wa wafanyakazi wake anatizama chini huku akiwa amefumba macho yake. We, aliita Thabiti kisha akamwambia, nitazame. Amekuja kufanyaje? Kuomba kazi bosi, alijibu mfanyakazi yule. Niletee CV zake. Alafu usije ukamwambia kama mimi ni bosi hapa eh. Ukimwambia basi kazi huna. Ndio bosi, alijibu mfanyakazi yule kisha akamuuliza, anaitwa nani? Samir, alijibu, na Thabit alitabasamu. Kuweni na amani jamani. Levo, tafuta CV yake ulete ofisini. Ndio bosi, alijibu Levo, na Thabit alipanda ngazi akiwa na tabasamu. Ariana alikuwa sokoni pamoja na Arnav. Simu ya Arnav iliita na alisogea pembeni kutokana na kelele za soko lile. Ali, ubaki hapa, usiende mahali sawa? Naenda kupokea simu. Sawa, alijibu Ariana, na katika soko hilo hilo alionekana KK naye akiwa anatembea tembea. Alipita karibu naye na kwa bahati mbaya alimpamia Ariana na vitu vyake vilidondoka chini. Samani, alisema KK na kuinama kisha akaanza kuokota vitu vya Ariana. Ariana naye aliinama na kuanza kuokota vitu vyake. Baada ya kuwa kwenye mfuko, KK alimkabidhi Ariana mfuko ambaye aliupokea kwa mkono uliokuwa umevalia pete na kumchoma nayo KK mkononi. Samahani, alisema Ariana na kutengeneza pete ile vizuri. Haina tabu, alijibu KK na kuondoka zake. Alitembea kwa hatua kadhaa na hapo aligundua kuhusu ile pete ya Ariana. Alikumbuka pete ile ndio waliokuwa wakiitafuta. Ni mwanamke gani ambaye atakuwa amevalishwa na Arnav? Wakati huo nao Ariana alikuwa amesimama pale pale huku akitizama kulia alipokuwa ameelekea Arnav, na Arnav alionekana kurudi kwa upesi zaidi huku akimwachia tabasamu Ariana. KK aligeuka kwa speed na kushangaa baada ya kutomuona Ariana, na Arnav alikuwa amezibwa na mtu aliyekuwa anapita na tenga la nyanya, hivyo hakuweza kumuona. Ameenda wapi? Alijiuliza na kutaka kurudi, lakini alishindwa kwani kulikuwa kuna msongamano mkubwa wa watu. Ariana alikuwa ameinama akitengeneza kiatu chake. Arnav alifika naye aliinama. Kuna nini? Aliuliza. Amna, nilikuwa natengeneza kiatu tu. Kimekatika au? Kama kinataka kukatika ila bado, alijibu Ariana, na Arnav alimuuliza, kama hautaona aibu nikubebe hadi kwenye gari. Ah, sitaki, alisema Ariana haraka haraka. Sawa, alijibu Arnav kisha akampiga busu mdomoni na kusimama. Ariana alisimama na kumpiga kibao cha bega. We mjinga, huoni hapa ni sokoni na watu wakiona eti? Aliuliza Ariana huku akiwa anatizama kama kuna mtu aliyeweza kuwaona. Ariana aliubeba ule mfuko kisha wakaanza kutembea na kuelekea kwenye gari. KK alitoka hadi nje ya soko na kumpigia simu Hairat. Nimemwona mwanamke wa Arnav, yule mwanamke aliyeivaa ile pete tulikuwa tunaitafuta, alisema KK, na Hairat alimwambia, niletee huyo mwanamke, amenipotea. Sasa umepiga simu ya nini? Baadaye ndio kumtafuta tafuta huyo mshenzi. Alifoka na kukata simu. KK akiwa pale pale ilipita gari ya Arnav na alifanikiwa kumuona Arnav, na kwa mbali aliiona sura ya mwanamke. Atakuwa ni yule mwanamke tu, lazima nimfuatilie, alisema KK, na haraka haraka alipanda gari na kuanza kuifuata nyuma. Arnav alijitengenezea kioo ndani ya gari kisha akasema, hili gari linatufuatilia kwa nini? Gari lipi? Hilo jeusi hapo nyuma. Nitamwacha overtake kisha utanisomea plate namba zake, sawa? Sawa, alijibu Ariana, na ghafla Arnav alipunguza mwendo na ilimbidi KK tu aweze kuwapita ili wasigundue ya kuwa alikuwa akiwafuata. Ariana alisoma plate number na Arnav aliovertake tena ukaa mbele ya KK ili asiweze kugundua ya kuwa anawafuatilia. Njoo kae juu yangu, alisema Arnav, na Ariana alishangaa. Nitakaje na unaendesha? Nataka wewe ndio uendeshe. Ah, sawa, alijibu Ariana na kukaa juu yake, kisha Arnav akaachia steering na Ariana akaushikilia. Wewe una joto, alisema Arnav na kujisogeza akitoka kwenye siti. Alibonyeza kitufe cha vioo na viliweza kupanda juu na kuweka rangi nyeusi. Ari, aliita Arnav na Ariana aligeuka. Arnav alimbusu mdomoni. Ariana alitabasamu kisha Arnav akavuta kibox kimoja na kutoa tablet yake. Nitajie namba. Ariana alitaja na baada ya kuingiza namba alisema, huyu KK kwa nini nifuatilia wakati hakuwa akinifuatilia tukiwa tunakuja hapa?
Alijiuliza na kusema, Hairat kamtuma tufuatilie kwa nini? KK ndo nani? Jambazi lake Khairat. Embu nilione. Alionyeshwa na alisema, mbona jeka kama jambazi? Hapo hapo alikumbuka ya kuwa amepamiana naye. Nilipamiana naye sokoni, alafu kidogo nilimchoma na pete mkononi mwake. Inamaanisha ameshaiona hiyo pete? Alisema Arnav na Ariana aliuliza. Khairat anajua ya kuwa umenunua pete? Ndiyo, alijibu Arnav. Haina tabu, nitaliwekea umakini hilo swala, alijibu Ariana kisha akamkonyeza Arnav. Una uhakika? Ndiyo, alijibu Ari. Sawa, nakuamini. Ari, abe, inuka basi nielekee kwa hapo nikalie. Ili basi tu mimi nataka hivyo. Nikisimamisha ili gari nitakuchapa uwezi amini, alijibu Ariana na Arnav alisema. Basi sawa. Alimtoa mkono mmoja kisha akalalia mapaja yake na kusema, hata hapa pia kuna joto. Ariana alicheka na kulitazama lile gari lililokuwa likiwafuatilia. Alitoa kidonge kimoja katika mdomo wake kisha akakitafuna na kuita, Arnav. Amka unikisi kidogo. Arnav aliamka haraka haraka na Ariana alimbusu kidogo kisha akamwachia. Hapo hapo Arnav alidondoka chini na kulalia mapaja yake tena. Ariana alitoa tishu kisha akatoa kidonge kile mdomoni mwake na kufungua dirisha na kukitupa kule nje. Baada ya dakika 5 nitaamka, ila kwa sasa nataka kudili na huyu mshenzi anayetufuatilia. Aliongeza spidi katika gari na KK alishangaa kwani kwa sekunde chache tu gari lilikuwa limefika mbali, na Ariana alitizama taa za barabarani zilizokuwa zikielekea watu waanze kujitayarisha kuvuka barabara. Aliongeza spidi na baada ya kupita tu hapo hapo taa ya kuruhusu watu kupita iliwaka, hivyo kumfanya KK abaki upande mwingine. Oh shit! Hapo hapo simu yake iliita na alipotizama aligundua kwamba alikuwa ni Khairat aliyekuwa akipiga simu ile. Waligundua kwamba ninawafuatilia, hivyo wameniwahi kwenye traffic light, alisema KK na Khairat aliuliza. Umewaona wote wawili? Aliuliza Khairat. Ndio, alijibu KK na Khairat alijibu. Sawa, hawana pa kwenda, lazima waje tu nyumbani. Hapo hapo nako lilionekana gari likija. Huwezi nikimbia kwa muda wote huo. Sasa nakusubiria hapa kwa hamu sana. Ali alifika na alimuona Khairat akiwa amesimama mbele ya gari lake lililokuwa limeziba geti. Alitazama saa yake na kugundua kuwa bado sekunde chache tu Arnav aweze kuamka. Alishuka ndani ya gari na Khairat alishangaa baada ya kumuona mwenyewe, kwani hakumuona Arnav ndani ya gari. Khairat, yuko wapi Arnav? Amejipumzisha kwenye gari. Ulimkuta wapi? Nilikuwa naye mbona? Nilisikia alikuwa na mwanamke aliyemvisha pete. Pete? Aliuliza Ariana kisha akamuuliza Khairat. Pete gani? Huwezi nielewa, ila nakuuliza alikuwa na msichana gani? Hakuwa na msichana mwingine zaidi yangu mimi mbona? Alijibu Ariana na Khairat wala hakushughulika naye, alielekea hadi kwenye gari ambako naye Arnav alishtuka. Khairat alifungua mlango na Arnav bila kumtizama alimuuliza, Ari, tumeshafika nyumbani? Samahani, nilipitwa na usingizi mpaka nimelalia mapaja yako. Unajua una joto sana, alisema na kutabasamu kisha akayafungua macho yake vizuri. Khairat aliita kwa mshtuko kisha akauliza, Ari yuko wapi? Niko hapa boss, alijibu Ari na Khairat aligeuka kisha akamtizama Ari aliyebeba mfuko waliokuwa wametoka nao sokoni, na Arnav alitoka kwenye mlango mwingine kisha akamwambia, nipatie mzigo mzito, wewe ingiza gari ndani. Sawa, alijibu Ariana na kutabasamu, na Arnav aliondoka na kuacha pale nje. Eti mapaja yako yana joto? Yaani hajawahi hata siku moja kuyashika mapaja yangu, lakini analia mapaja ya wiki jakazi? Alijiuliza na Ari alimwambia, nataka kulipeleka gari ndani Khairat. Khairat alimtizama tu kisha akaondoka mbele ya gari na kuelekea kwenye gari lake kisha akaondoka. Ari aliingiza gari ndani ya geti na baada ya hapo aliingia ndani ya nyumba akiwa na tabasamu, lakini alishangaa baada ya kumkuta Arnav akiwa amekaa amekunja mikono yake mbele na kutizama upande wa mbele yake. Ariana aligeuka na kutizama upande huo alipokuwa anatizama Arnav. Alimkuta Levo akiwa amebeba maua huku akiachia tabasamu. Ari, Ari, aliita Revo na kuanza kumsogelea Ariana aliyekuwa akimtizama tu kwa mshangao. Nilikuwa natembea barabarani nikakutana na haya maua mazuri sana. Alafu pia mama yangu aliniambia kuwa wanawake wengi hupenda maua. Haya hivyo nikaona nikununulie na wewe nije nikupatie. Asante, alijibu Ariana kutabasamu kisha akayapokea maua yale. Yana harufu nzuri. Asante, alijibu Ariana na kuanza kuyanusa. Na pia niliona na epo, nikasema nikuletee. Alimpatia epo Ariana ambaye alitabasamu. Mimi huwa napenda sana maepo. Nashukuru Revo. Kama unayapenda mimi nitakuwa nakuletea kila siku. Ndio, mletee kila siku, alijibu Arnav kisha akaondoka na kuelekea zake ndani.
Hapana, usipate tabu, karibu, maana ndo nataka nikaandae chakula cha jioni. Hapana, nashukuru, mimi na mamangu nyumbani, alijibu Revo na kuondoka zake. Ariana alielekea jikoni akiwa anayanusa yale maua na alipofika tu alishtuka na maua yalimdondoka chini. Arnav, umefikaje huku? Ulikuwa unaelekea chumbani kwako wewe? Arnav alimtizama tu pasina kumjibu chochote. Ona, mpaka maua yangu yamedondoka, alisema Ariana na kuinama kisha akaanza kuyaokota huku akijaribu kuyapanga panga tena. Ghafla aliona damu chini alipokuwa amesimama Arnav. Arnav aliita na kusimama haraka haraka, alafu akamfuata na kumgeuza. Alimkuta akiwa ana damu mkononi mwake. Umefanya nini? Nimejikata bahati mbaya, alijibu Arnav na kutaka kuondoka, ila Ariana alimzuia kisha akamweka kidole kile katika bomba la maji na kumnawisha. Alikitoa na bado kilikuwa kinatiririka damu. Mbona bado sasa? Alisema Ariana na kurudisha tena katika bomba kisha akafungulia maji mengi kwenye sinki na kukiosha. Alitoa na bado zilikuwa zikitoka. Alikiingiza mdomoni na kuanza kukinyonya. Ari, aliita Arnav na kuchoma kidole chake mdomoni. Si vizuri kumeza damu yangu. Kuna box la first aid, alisema Arnav, na Ariana alirudisha tena kidole kile mdomoni hadi kumfanya Arnav akitoe tena kwa nguvu. Basi mama, sio damu, ni tomato hiyo, niliweka tu, alijibu Arnav na kutabasamu, lakini alipomtizama Ariana aliona machozi mashavuni mwake. Ari, aliita Arnav na kuanza sasa kumbembeleza kwani yeye ndiye alikuwa mwenye makosa. Sorry, alisema na kushika masikio yake. Nisamee bana, mbona kuna cheka cheka tu mbele ya yule mjinga na wala mimi sijalia, alijitetea Arnav na bado hakuona kama ni njia bora hiyo aliyoitumia. Ari alimuita kisha akamgeuza na kumpeleka mpaka kwenye sinki la vyombo. Aliweka mikono yake pembeni pembeni kisha akamwambia, nitazame. Ali aliinua macho taratibu na kumtazama kwa kwekwe. Shh, alisema Arnav huku akimpapasa kwenye shavu lake na kumtaka anyamaze. Ari alinyamaza na sasa zilibaki kwikwi na hatimaye ziliisha kabisa. Samahani Ali, sitarudia tena kukutisha hivyo, sawa eh? Ari alitikisa kichwa ishara ya ndio na kumkumbatia Arnav. Thabit alikuja kwa kiita, Arnav. Ah, nafikiri nilikuwa nahitaji tu hiyo tomato, hivyo nyie endeleeni tu. Ari na Arnav walikuwa wameshaachana, walibaki wakicheka sasa kwa pamoja. Arnav alimfuta machozi yaliyobaki katika mashavu yake na kuendelea kucheka pamoja. Vipi, nikupe unyonye tena? Alisema Arnav na kumnyosha kidole chake. Unajua mimi napenda kunyonya vitu vikubwa vikubwa na sio vidogo kama hivyo eh? Alijibu Ariana na kuondoka zake. Wewe, aliita Arnav na kumshika mkono kisha akamvuta na kumdakia kifuani mwake. Nini? Aliita Ari baada ya Arnav kumvuta na kushindwa kuongea. Sio umeshindwa kujizoea leo, umeshindwa hadi kuongea, alisema Ari na kucheka. Najua mimi ni dhaifu kwako na siwezi pinga hilo, ila mara zote napenda kukupa kile unachopenda. Kwa hiyo, alisema Arnav kisha akambeba juu kwa juu na kutoka naye pale jikoni. Alionekana mwanamke ambaye aligombana na Thabit akiwa anaingia tena ndani ya ofisi ile, na Thabit alimpush na kumfanya adondoke chini na makaratasi yake. We, we, we! Alifoka mwanamke yule na alipogeuka alikutana uso kwa uso na Thabit. We mwenda wazimu, kwa nini unapenda kunifuatafuata kila mara wewe? Mimi ndo napenda kukufuata wewe au unapenda kunifuata mimi? Aliuliza Thabit na kuinama kisha akaanza kuokota makaratasi yaliyodondosha chini. Samir na yeye aliinama kisha akaanza kuokota ya kwake. Ghafla waligongana vichwa. We kichaa, alifoka Samira. Samahani, alijibu Thabit na kwa mbali alimuona Arnav akija. Aliondoka haraka haraka na alibaki Samira akiwa anafoka foka tu. Kuna nini? Mbona anafoka huyo? Aliuliza Arnav. Alipamiana na mtu, ndio maana naona yuko hivyo. Mimi wasipendi wanawake wanaongea kwa sauti hivi hata kidogo, alijibu Arnav na alimpita Samira. Thabit alitazama yale makaratasi na aligundua ni ya Samira. Alitabasamu na kusema, napenda wanawake wa sampuli sana. Hana tofauti kabisa na mke wa Arnav, alijisemea Thabit na kutabasamu zaidi. Samira aliingia ndani ya chumba cha interview na alipofika Arnav aliuliza, baba yuko wapi? Yeye ametoka, amesema turudi baadaye, alijibu Levo. Sawa, tuone karatasi zako, alisema Arnav na Samira alitoa kisha akamkabidhi Arnav. Arnav alimtizama kisha akamtizama na kumrudishia zile karatasi. Umetolea wapi hizo? Samira alimtizama na kusema, pumbavu, ni yule mshenzi yule, mjinga yule. Yaani anasababisha matatizo hivyo. Unaweza ukaenda, maana huku serious na kazi. Bosi, Alisema Revo na Arnav alimtizama. Nini? Huyu alijibu tena Revo na Arnav alimuuliza. Nini sasa? Yaani unielewi? Lakini huyu Arnav aliwatizama watu waliokuwepo pale na hata wao walisema Hebu nenda kwanza nje, alisema Revo na Samira aliondoka. Arnav aliwatizama wafanyakazi wake na walimhadithia kwa baba yake Thabit ndio aliyetaka kwamba mwanamke huyo aajiriwe, tena isijulikane ya kuwa yeye ni baba yake akiwa mbele zake. Kwa nini? Aliuliza Arnav. Hata sijui, ila alitaka tu hivyo. Yeye yuko wapi sasa? Arnav aliuliza. Hawezi kuja hapa kwa sababu yeye mwanamke. Ash. Arnav aliguna kidogo kisha akatikisa kichwa chake. Huyu mzee huyu sasa nitamuonyesha, alisema Arnav na kutabasamu. Alitoka nje akiwa na Samira huku akiwa anacheka naye, na kwa upande wa kona alimwona baba yake akiwa anajificha ficha. Revo, aliita Arnav kisha akamwambia, kanitie yule mfanyakazi pale anayejificha, alisema Arnav, na Revo akaenda bila kutambua ya kuwa ametumwa akamuite nani. Alipofika alishangaa shanga kisha akaita, bosi, huyo mshenzi kakutuma nini? Kasema uende pale. Ameshajua kila kitu, si ndio? Ndio boss, tulimwambia, alijibu Revo. Sawa, ngoja tufike nyumbani, atanitambua huyo mshenzi, alijibu Thabit kisha akajitokeza. Kwa nini bosi wako anapita unajificha? Aliuliza Arnav akijikaza asiweze kucheka. Samahani bosi, alijibu Thabit na kumtizama Arnav. Sawa, hebu sogea vizuri nikuone. Thabit alifanya hivyo na Arnav alitabasamu kisha akasema, hapo unaonekana vizuri sasa. Si unavaa nguo kama unakuja shambani bwana. By the way, huyu hapa ni mfanyakazi mpya. Jina lake anaitwa Samira. Na huyu ni mfanyakazi wangu, ila kidogo kwa kuwa umri wake ni mkubwa, hivyo nimemfanya kama msaidizi wangu kwa mambo ya hapa. Hivyo atakupangia sehemu ya kwenda kufanyia kazi. Na kitu kingine, Samira ana mke na mtoto mmoja, alisema Arnav kisha akaondoka huku akiwa anacheka. We Arnav, aliita Thabit kwa sauti kubwa, wala Arnav hakugeuka. Huyu mtoto mwenda wazimu nini? Mbona niharibia kabisa huyu ng'ombe wa maziwa huyu? Naam, huo ndo mwisho wa sehemu ya 10, lakini pia ni mwisho wa msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo Hatima Yangu. Swali ni je, inaonyesha mzee Thabit hapa anajaribu kummendea binti mlimbwende mbichi kabisa, yani Samira, lakini anaonekana Arnav anafanya mchakato wa kumharibia mzee wa watu. Ndio huyu anasema kwamba huyu ng'ombe wa maziwa huyu ananiharibia. Nini kitaendelea? Simulizi inazidi kunoga, lakini kumbuka kwamba unaweza ukaupata msimu wa 3 kwa kulipia shilingi 3000 tu. Tuma kwenda nambari yetu ya simu 0677 062 012 uweze kujipatia msimu wa 3 wa simulizi hii kwa kuicheki nambari hiyo hiyo WhatsApp, na uweze kuipata simulizi kupitia kwa group, au unaweza ukaipata yote kabisa kama ikiwa tayari imeshaandaliwa yote kufikia muda utakaokuwa unalipa. Mimi ni Director Owen, asante sana kwa Sarima Ramadhan, mtunzi bomba na marizawa anayeendelea kutuacha mbavu kucheka. Na pia tuwashukuru Simulizi Mix Entertainment kwa kazi yao bora kabisa ambayo unaendelea kuipata ni kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Zaidi sana tukutane katika msimu ujao, utakuwa ni msimu wa 3 wa simulizi ya Hatima Yangu.